Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na usajili ambao umeanza kufanywa na viongozi wa Yanga chini ya udhamini wa GSM. Ifahamike kocha Nasreddine Nabi ni miongoni mwa makocha ambao wapo katika kikosi cha Yanga na tayari kuna majina ya wachezaji wapya ambao aliweza kuyapendekeza na tayari uongozi umeshaanza kuyafanyia kazi. Mpaka sasa tunavyoongea, Yanga umeweza kukamilisha usajili wa wachezaji watatu. Tukienda kumwongelea Juma Shabani kutokea katika nchi ya AS Vita akiwa anaitumikia klabu ya soka ya AS Vita akiwa anatokea katika nchi ya Kongo. Basi mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa kwa gharama kubwa sana. Ameweza kusajiliwa kwa dola 500,000, zaidi ya bilioni 1.2 za Kitanzania. Bila kusahau kikosi cha Yanga baada ya hapo kikaweza kufunga safari kuelekea South Africa kwa ajili ya kwenda kunegotiate ama kufanya makubaliano na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs kuhusiana na mchezaji Lazarus Kambole, na tayari Yanga wameweza kumsainisha Kambole kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea katika nchi ya South Africa akiwa ni raia wa Zambia. Huyu Lazarus Kambole anacheza nafasi ya mshambuliaji. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kwa sasa Yanga inavyosemekana tayari wameshakamilisha usajili wa fullback namba 3 kutokea KMC. Huyu si mwingine ni Bryson David, moja ya mabeki ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo turudi katika issue ambayo ina trend kuhusiana na striker kutokea katika nchi ya Ethiopia. Huyu ni moja ya viungo machachari sana, ambapo ifahamike mchezaji huyu anafahamika kwa jina, ni moja ya makinda kwanza, anafahamika kwa jina la Abubeker Naser. Huyu ni kinda mdogo sana katika nchi ya kule Ethiopia. Kwa upande mwingine ana umri wa miaka 21 akiwa anaitumikia klabu ya Kofi Soccer Club. Kwa upande huu wa mchezaji huyu basi ni mchezaji ambaye ameweza kutoa tuzo nyingi katika ligi kuu nchini kule Ethiopia. Ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mashindano yote, bila kusahau huyu ni mchezaji ambaye ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora chipukizi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni uwezo wa hali ya juu kinda huyu ameweza kuonyesha. Bila kusahau ameweza kuibuka mfungaji bora. Huyu ni mtambo wa mabao. Tukisema mtambo wa mabao basi ni mchezaji ambaye anafanya vizuri ndani ya kikosi cha soka cha Kofi cha kule nchini Ethiopia. Ifahamike mchezaji huyu ameweza kufunga mabao 29 katika mechi 23 alizocheza. Tunaona ni ana wastani mzuri wa kushinda. Kwa hiyo mtu kupita, yani kashinda magoli mengi kuliko mechi ambazo amecheza, basi ni mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo ifahamike mchezaji huyu tayari Yanga wameshaanza kufanya naye makubaliano, na kuna taarifa zinasema kwamba tayari Yanga wameshaweza kuinasa sahihi ya striker huyu ambaye pia inavyosemekana Kaizer Chiefs ya nchini kule South Africa nao walikuwa katika mawindo ya kumsajili mchezaji huyu, lakini Yanga kutokana na hela ambayo wameweza kuiweka mezani, basi ifahamike Abubeker Naser mwenye umri wa miaka 21 amekubali kujiunga na klabu ya soka Yanga akiwa anacheza nafasi ya mshambuliaji. Basi ni hatari na nusu huyu bwana, kwa sababu ukiangalia amecheza mechi 23 na ameweza kufunga mabao 29, ni uwezo wa hali ya juu. Na mpaka sasa tunavyoongea ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora chipukizi, ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu na mfungaji bora. Ni uwezo wa hali ya juu ambao umeweza kuonyeshwa na striker huyu. Watu wengi wameweza kumpa jina la mtambo wa mabao kule katika ligi kuu nchini Ethiopia. Lakini kwa upande mwingine, hiyo ndiyo listi ya wachezaji ambao Yanga wanataka kuwaleta chini ya kocha Nasreddine Nabi. Ifahamike ni moja ya makocha ambao wana upeo mkubwa sana wa kusajili wachezaji wazuri na amedhamiria kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa, ndio maana analeta mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Abubeker Naser. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako usajili wa striker huyu ambaye tumeweza kukupa rekodi zake ambao Yanga wanaotaka. Ukimwangalia kiumbo ni mdogo lakini anafanana na Kalinyo Kalinyo hivi. Je, ataweza kuja kuhimili mikiki ya ligi kuu Tanzania bara? Kwa sababu tunashuhudia wachezaji wengi wa kigeni wanaposajiliwa wanasajiliwa kwa mbwembwe, lakini wakishafika katika ligi kuu Tanzania bara unashangaa wanaanza kulalamika. Tunamshuhudia striker wa Yanga ambaye kwa sasa anahusishwa kuondoka anayefahamika kwa jina la Fiston Razak. Kwa upande wake ameweza kusema kwamba afurahi maisha ya Yanga jinsi alivyofika na jinsi anavyocheza kwa sasa ni tofauti, na kwa upande mwingine malengo yake yalikuwa si kucheza ligi kuu Tanzania bara. Na ukiangalia ni kicheka ambaye kwa sasa ana makali. Tunamshuhudia Michael Sarpong alikuwa na makali sana katika klabu ya soka ya Rayon Sports ya Rwanda, lakini alivyotua katika kikosi cha Yanga mpaka sasa tunavyoongea hajabahatika kushinda hata goli 5. Kwa hiyo ni nini ambacho kinawakwamisha mastrika wa kigeni katika ligi kuu Tanzania bara? Hebu dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.